Ni ziara yangu ya kutembelea maendeleo ya ujenzi wa kituo cha michezo cha Kidongo Chekundu. Injinia Sudhindra, mkuu wa ujenzi wa kituo hicho, ndiyo mwenyeji wangu. Sudhindra ananionyesha maendeleo ya ujenzi huo na kunieleza kuwa asilimia 90 ya mradi huo umekamilika.
It's almost like 90% is done and we are close to, you can, as you see that lot of turf has been laid.
Ni kama asilimia 90 tumekamilisha, ni kama tumemaliza. Kama unavyoona nyasi zote tumeshatandaza na tupo karibu na malengo yetu. Malengo yetu ni kukamilisha wiki ya kwanza ya Oktoba na mpango wetu ni kwamba Oktoba 17 Mheshimiwa Rais Kikwete atazindua.
We are targeting that 17th of October is this facility will be inaugurated by Honorable President of Tanzania.
Kituo hicho kina viwanja mbalimbali ikiwemo cha mpira wa miguu, mpira wa kikapu, wavu, mpira wa magongo, viwanja vya kriketi, lakini pia watoto wa kuanzia miaka 4 nao watapata fursa ya kujivinjari katika viwanja vyao maalum.
Normally on these kind of turfs you play in the evening and we have, as you see, we have floodlights. We can play 2 matches, 3 matches in a day, and this facility, once it is open, it's open from 6 in the morning until midnight.
Tutakuwa tunacheza kuanzia jioni. Kama unavyoona kuna taa za kutosha, unaweza kucheza mechi 2 mpaka 3 kwa siku. Viwanja vitafunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Na hapa tuna viwanja vingi na kutakuwa na makocha wenye sifa watakaokuwa wanafundisha watoto siku nzima.
And where 5 people can play, or even you can have a normal kids play under 10 and under 11 and under 9. You can play football.
Kwa mujibu wa Injinia Sudhindra, wanafunzi wa shule za manispaa ya Ilala watatumia bure viwanja hivyo, lakini kwa vilabu vya Tanzania pamoja na timu za taifa watalazimika kulipa kama wanahitaji kutumia viwanja hivyo. Hadi kukamilika kwa kituo hicho, jumla ya dola za Kimarekani milioni 2 sawa na shilingi bilioni 4.4 zitakuwa zimetumika. Ni harakati za mafundi na wataalamu mbalimbali zikiendelea wakipambana kuhakikisha kituo hiki cha Kidongo Chekundu kinamalizika kwa wakati. Na kama unavyoona tayari nyasi bandia ama kapeti limekwisha tandikwa. Kilichobaki ni kusubiri uzinduzi rasmi Oktoba 17. Na kama hujui, kituo hiki kimepewa jina, kinaitwa Jakaya Kikwete Youth Park. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.